Mema ukijaliwa toba moyoni.
He gives you good things if you enable the repentance in your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasikia sauti ya Yesu. Oh, nasikia sauti. Oh, kweli nasikia sauti. Oh,
Naomba tufunge macho.
He asked me to close our eyes.
Mlio hapa, mlio mbali, wanaotusikiliza kwa diaspora, ulimwengu wote, Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu.
Those who are here, those who are far, and live stream in the diaspora, God works with the humble.
Mungu hafanyi kazi na wenye kujitumai na wenye kujiona wanastahili.
God doesn't work with those who are worthy, who feel they are worthy.
Anafanya kazi na wanyenyekevu ambao ndani ya mioyo yao kuna toba, hata wana kazi nzuri kwa Mungu, hawashikamani na hayo, wanazidi kunyenyekea.
He works with the humble, whom in their hearts there's repentance. They are working well to God. They don't cling to that. They continue humbling themselves.
Wanapoenda kumwomba Mungu hawamuombi wameshikamana na haki zao.
Whenever they go to pray to God, they don't pray feeling they are worthy.
Mungu ukitaka unitakase, mimi sistahili uje chini ya dari yangu.
God, if you will cleanse me. I don't deserve to come under sin.
Hapo alipofika Bwana Yesu, sema neno tu, na amejengea watu sinagogi, lakini hajioni kustahili.
When Jesus is say a word, he has constructed a synagogue, but he doesn't feel
Wewe wachelewesha baraka zako, maana unapotenda jambo jema unakaa kwa hilo kuona ni haki uone mema.
you are led to blessing. Because whenever you do good, you cling to that. Feeling is right going to be blessed.
Usijue dhiki iko duniani, mabaya yako duniani atakujia, maana wewe ni mwanadamu.
Not knowing the tribulation on earth, there's evil on earth. They come because you are human.
Lakini je, waombaje dhiki inapokuja?
How do you pray when problems come?
Je, unapochelewa mema waombaje?
When you're late to good things, how do you pray?
Ili Mungu akusikie.
For God to hear.
Mimi niko hapa msalabani kwa dhambi zetu, huyu hajafanya mema.
I'm here on the cross because of my sin. This one is very evil.
Bwana akujalie moyo wa toba wenye kunyenyekea.
Not to enable you a heart of repentance, to have the same.
Mungu akuokoe na kuomba kwa kujitumai, akujalie moyo wa toba
God to save you from feeling your worthy, to enable the repentance
wenye kunyenyekea mbele zake.
of humility before Him.
Usiombe kama yule mtoza ushuru.
Don't pray like the
Bwana alikuita akuhesabie haki, akutukuze, lakini ategemea.
God called you justify you and glorify you. But it depends.
Je, unamwamini yeye?
You believe in Him.
Kwanza mwambie Bwana, niumbie moyo waaminio, tena unijalie kuomba kwangu kuwe na toba ndani, nisiwe yule aombaye huku nimeshikamana na haki zangu.
First of all, you tell the Lord, create me a heart that I believe. Then enable me, my prayer to be full of repentance. I should not be praying, clinging to my right.
Unijalie moyo wa unyenyekevu.
Enable me humility.
Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, Bwana Jina la Yesu. Bwana, unaona ndugu hawa, ni wewe uliyewachagua tangu asili, ukawaita ili wahesabie haki, watukuze, lakini washindwa. Ulitukuka ndani yao maishani mwao walipokuwa na unyenyekevu na kujiona kutofaa, lakini wakafika mahali wakaingia roho ya kuona wanastahili, wakaomba kwa njia ya kuona wanastahili, hivyo ukakaa kando, maana wewe hufanyi kazi na mtu mwenye kujitumai, unafanya kazi na unyenyekevu, kama yule mtoza ushuru, kama yule bwana mkubwa amejenga sinagogi, lakini hashikamani na vile vya sinagogi, bado anajiona mimi sifai. Na kwa kweli Bwana ukashangaa na imani yake, ukaiita ni imani kubwa katika Israeli. Mtu ambaye majirani wote, taifa linamtukuza, huyu amestahili, lakini yeye ndani ya moyo wake hashikamani na hayo. Bwana, unaona ndugu zangu hawa walifika mahali wa kupenda dhambi, ndani ya mioyo yao kukainuka vita, maana walifika mahali wakajiona wamestahili. Semea Bwana roho hiyo, ukamuumbie kila mmoja moyo wa toba kama uliokuwa ndani ya yule mwenye ukoma. Bwana ukitaka unitakase, Bwana ukitaka unitakase. Kila mmoja ajaliwe unyenyekevu huo, toba hiyo Bwana, ili wewe ufanye kazi katika maisha yao, wafikie madaraka wanayotafuta kazini mwao, wafikie amani wanayotafuta mijini mwao, wafikie uzima wanaotafuta maishani mwao. Asante Bwana kuondoa shaka na kuondoa kujiona kustahili mioyoni mwa watu wako, kuwaumbia unyenyekevu. Asante kutimiza kutenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, usikate tamaa, maana hujafikia mema.
Beloved, who is here and outside there? Don't despair, because you haven't attained good.
Mema ni yako, madaraka ni yako, vyeo ni vyako, kazi kubwa ni yako, kampuni kubwa ni yako.
Good things are yours. Promotions are yours. The ranks are yours. And the keys are yours. The big company is yours.
Lakini mbona unapoomba washikamana na utumishi wako, washikamana na zaka zako, washikamana na fungu zako za kumi, waona wastahili kupewa baraka.
But why whenever you pray, you cling to your servitude, cling to your tithe, cling to your 10%. You feel you're worthy to promotion, not knowing you are committing sin in your but you pray wrongly, like that tax collector.
Usipende kwa mtenda Mungu mahali dhambi, lakini waomba vibaya kama yule mtoza ushuru. Mwambie Bwana, nisamehe, nimekuwa mtu wa shaka, tena nikuombapo naomba vibaya, huku nashikamana na haki zangu.
Tell the Lord, forgive me. I'm one of doubt, and yet I pray wrongly. Lord, I'm clinging to my rights.
Nifanye roho hiyo ya kushikamana na haki zangu, uniumbie roho ya unyenyekevu, roho ya unyenyekevu kama ilivyokuwa ndani ya mtoza ushuru na yule bwana roho ya ufisadi yule, hata watu wanasema amestahili, lakini yeye hajioni amestahili.
Heal me from that spirit. Clinging to my rights. Create me a spirit of humility, spirit of humility, like in the public. And that man, that centurion, people say he's worthy, but he doesn't feel to be worthy.
Roho hiyo Bwana uniumbie, roho isiyojitumai, isiyojihesabia haki, isiyojiona nimefika, ili Bwana niweze kukupendeza katika maombi yangu, katika mwenendo wangu.
That spirit created me, a spirit not feeling worthy, not justifying myself, not feeling our attained. But Lord, I may be able to please you in my prayer, in my conduct.
Hebu tumuombeni Mungu wetu kila mmoja kama Bwana alivyokuwezesha.
Let's pray to our God. And everyone, how the Lord may enable you.
Baba Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu. Umenena Bwana na watu wako, umeona nia yao Bwana, wewe ndio umefika mahali ya
Ya maisha.
Bwana, umefika mahali ya Kazi na wao. Asante Bwana kutenda. Hebu hivyo tumefunga macho, uliye hapa, uliye mbali, tunaamini Bwana amesamehe kila shaka na kila kujitumai.
That you close your eyes, you is here and far there. We believe God has forgiven all doubt and every kind of difficulty.
Hata umefahamu kizuizi cha kutopona kwangu ni nini, kumbe ni shaka au ni kujitumai.
You know the hindrance of not getting healed. Yet it's doubt, maybe depending on yourself.
Tumefunga macho hivyo, tutaomba kila haja ya moyo.
We close our eyes that way. Pray every desire.
Maadamu umeona kizuizi chako, je, ni shaka?
So long as you see the hindrance, is it doubt?
Je, waomba vibaya?
Do you pray wrongly?
Mtu wa kujitumai?
Are you one who is depending on yourself?
Tunaamini Bwana amesamehe, ameomba unyenyekevu.
We believe the Lord has forgiven. He has granted humility.
Bwana ukitaka nitakase.
The Lord, if you will, cleanse me.
Ombi la unyenyekevu, hata kama kuna dhambi Bwana unasamehe.
I pray for humility. Even if there's sin, God will forgive you.
Ile haja ya moyo wako weke mikono pamoja.
Your heart desire, put your hands together.
Ile haja ya moyo wako hata pale hapajapona, maana ulikuwa umefika mahali umeingia shaka, umeingia shaka juu ya Mwokozi na shaka imeondoka, umeumbika hakika.
Your heart desire, where you're not healed, because you got to a point, you went into doubt. You have got to doubt about the Savior, and doubt has gone away. Certainty has been granted because God is seeking for the those who got he sure is able.
Maana Mungu anataka wenye hakika wamwendeao wakiwa na hakika, yeye anaweza. Ikiwa hata Lazaro ameoza na alitia uhai, wewe uko hai.
Lazarus was decayed, and he restored life. You are living.
Ni mahali pamekauka, ni mahali pana kidonda, ni mahali pamezura shetani, lakini umeingia shaka.
It's a place that is dry, where there's a wound, where the devil steps on, you got to die.
Yes. Zakayo alikuwa, Lazaro alikuwa ameoza na Yesu akatia uhai.
Zacchaeus, Lazarus had decayed. And Jesus restored life.
Hata wewe ukiondoa shaka, Yesu anaweza kuoza kwako si kitu.
You too will do away with fear. Lord, the Jesus, you are not is nothing.
Weke mikono pamoja kwa kila haja ya moyo wako, uliye hapa, uliye nje.
We put our hands together for every desire. Who is here and who is outside there?
Na Bwana Yesu yeye yu hai, atatia uhai palipokufa, atakupa haja ya moyo wako.
And the Lord Jesus is alive. He put life in death. He gave your heart desire.
Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi na baba mwanzilishi, katika jina la Yesu, angalia ndugu yule na dada yule na mzee yule na kijana yule na msichana yule, Bwana aliye hapa, aliye nje, amefahamu kizuizi cha mema yake, anaomba vibaya, anaomba vibaya huku akishikamana na haki zake. Na wewe hufanyi kazi na mtu kama huyo. Ndio maana amechelewa haki zake, amechelewa haja zake, amechelewa uzima wake, maana amefika mahali ameingia shaka. Nawe umemponya shaka, amepata ufahamu. Nawe ulisema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kamweke huru ndugu yule, baba yule, mzee yule, kijana yule, mama yule, aliye hapa, aliye nje, kule mbali aliko si mbali. Wewe uwezo wako unafanya kazi kwa walio mbali, kwa walio karibu. Ukamtimizie Bwana haja ya moyo wake, mifupani mle, mwilini mle, katika damu zake, katika ngozi ya mwili wake, katika nyama ya mwili wake, kila kuoza na kila matatizo na kila udhaifu mwilini mwake, haijalishi alitabiriwa jina la ugonjwa huo. Wanadamu wamepeana dhiki duniani majina ya kutisha, na zote zinaitwa kazi za shetani, na Yesu alidhihirisha aziharibu kazi za shetani. Haijalishi uliambiwa ni typhoid, haijalishi uliambiwa ni ukimwi, haijalishi ni kansa. Hayo majina hayatoki kwa Mungu, ni majina ya wanadamu walipeana, zote zinaitwa kazi za shetani, na Yesu alidhihirisha akaziharibu katika jina la Yesu. Kila kazi yako shetani ndani ya mwili ule, haijalishi aliambiwa ni jina gani, Yesu amedhihirishwa akaziharibu kazi zako, na anadhihirika leo ndani ya mwili wa ndugu yule, ndani ya mifupa ya dada yule na mama yule na mzee yule aliye hapa, aliye nje, majeraha yale, udhaifu ule mwilini mwake, haijalishi jina gani, ni kazi zako shetani. Na Bwana Yesu anadhihirishwa leo kuziharibu kazi zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utii na utoke katika mwili ule wa dada yule na mzee yule na mama yule na msichana yule, katika damu zake, katika viungo vyake. Bwana ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Mwili ule si mali yake shetani. Yesu anadhihirisha na anajaribu kazi zako, kichwa mpaka miguu, katika njia za haja kubwa, haja ndogo, kila mateso tumboni pale.
Utoke ndani ya mifupa ile, jeraha zile ndani ya baba yule na mama yule aliye hapa aliye nje, tii jina la Yesu utoke katika miili ya ndugu hawa, kazi zako ziharibike kwa jina la Yesu. Maana Bwana alidhihirisha kuziharibu kazi zako, ziharibike kwa jina la Yesu, kuumbike uzima kisha kwa miguu ndani ya mama yule, katika mzee yule, katika baba yule, katika kijana yule, utii na utoke kwa jina la Yesu. Kila haja ya moyo ni mtaji, ni biashara, ni cheo kazini, unatafuta kazi gani? Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Oh, asante Bwana Yesu. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako, uliye hapa, uliye nje, ile haja ya moyo wako unaijua wewe na Mungu. Kwa imani yako ni wokovu nyumbani mwako, ni amani nyumbani mwako na mkeo. Pokea haja ya moyo wako. Ni madaraka kazini, ni kampuni gani imeingia matatizo, kwa imani yako amini msamaha. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Sante Baba, katika jina la Yesu, kutenda kutimiza. Maana ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utafanya. Sante kufanya, sante kutenda, sante kuhesabia haki watu wako, sante kuwatukuza Bwana maishani mwao, kuwasamehe shaka na kujitumai. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Anasema tukiomba lolote kwa jina la Yesu nitalifanya, Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
He said, when you pray anything in the name of Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Ondoka ukiamini nimepata.
You live in our I'm in the name of Jesus.
Nimepata kwa jina la Yesu. Nimepata.
I'm
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed, those who call him, he chose and called them, to justify them and glorify them.
Aliowaita aliwachagua, akawaita wahesabie haki, watukuzwe, ili Mungu atukuzwe ndani ya mwanawe.
For God to be glorified in the Son Jesus.
Na utukufu huo uko njiani sasa.
And that glory is on the way.
Haleluya.
Hallelujah.